Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa. Ya leo tunaletea jinsi ya kuwasha mshumaa na kuomba kile ambacho unakuhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Umeona mishumaa ilivyowashwa na jinsi ilivyotengana. Hapa katikati unatakiwa kuwa na nani ambao unachoma udi, sawa? Unachoma udi, na ukichoma udi, kwa hiyo mishumaa inakuwa iko hivi na iko katika chupa. Hapa una uwezo wa kuomba maombi yako. Mishumaa hii sio ile ya kawaida. Hii ni mishumaa ya dua. Nikisema mishumaa ya dua, wapo watu ambao wanajua mishumaa ya dua ikoje. Hii ni mishumaa ya dua. Kwa hiyo hapa unaweza kuomba maombi yako ambayo unayaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi jinsi unavyofanya hivi. Na hii unaweza kufanya hivi katika wale ambao wanafanya zoezi la jicho la tatu. Unaweza kufanya hivi na ukafanya zoezi la jicho la tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Unaona? Kwa ukifanya hivi, unaweza kufanya hivi, kawasha hivi, una udi wako. Lakini kuna udi tofauti. Tumia sana udi wa rozi na kutumia udi ambao unanukia vizuri, ambao ngoja nikuonyeshe cover zake. Udi huu unatakiwa utumie udi mfano kama huu. Sawa? Udi kama huu unasaidia sana. Udi kama huu inaitwa Metro. Ni Metro Milani. Udi kama huu ni mzuri, unanukia vizuri sana sana sana. Unapokuwa unafanya zoezi labda la jicho la tatu kufungua, sawa? Ama kutulia kama unafanya maombi, unatumia udi huu. Saa ingine kwa wafanya biashara mnatumia udi wa rozi. Kuna udi wa rozi unachoma pale dada kwenye biashara, sehemu ya dukani, unatumia udi wa rozi, sawa? Yeah. Ama udi wa frola. Na tukiingia katika mambo masuala ya pete, unaweza kutumia pete kama hizi ambayo ni nyekundu, sawa? Ama nyeupe ambayo ina kito cha blue bahari, lakini pete hii nyekundu na unaweza kutumia, ama unaweza kutumia saa ambayo saa inafanywa kisomo. Kwa hiyo kama unahitaji saa inafanywa kisomo, saa kama hizi ziwe za chuma hizi kama hivi, so saa ile nyingine inakuwa haiwezi kupokea dua, sababu dua zile inakuwa ni nani sana. Kwa hiyo ukipata kama hii kidogo inasaidia, na vile vile ukipata pete ya blue kama hivi, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote inasaidia katika mvuto nini na riziki na mambo mengine pia. Basi inshallah niwatakie siku njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Bye bye.